Suala lenyewe asema yeye alikifanya biashara la alikiteza kamari, akifanya kazi zake na akiteza na kamari. Sasa yale mali yake yametangamana kwa sababu kamari ni kitu haramu, almaisir yaitwa. Pia hapa nataka nifahamishe kamari ni nini. Kamari ni mali yoyote ambayo kwamba utayatoa, kuna uwezekano kupata, kuna uwezekano kukosa. Utaka kushiriki kwa kutoa, kuna uwezekano kupata, kuna uwezekano kama hizi zaitwa kwenye mipira sisi angulaiye Sport Pesa, nyingine ha? Betting ziko hizi nyingine nyingine, Watanzania pia wanazo nyingi. Ameuliza yeye hapo pia. Sasa pesa kama hizi sawa, hapa kwetu Kenya kunao zile zibandrabandra, ukipita sio kuna zikadi ununue ha? Loto zile. Haya, sasa hizi zote ni haramu, zote ni haramu hizi, kwa sababu wewe watoa, kuna uwezekano upate, kuna uwezekano usipate. Kinyume utanunua friji, utapewa kadi, watiwa kwenye mashindano. Lakini mimi nimenunua kitu, kile kitu kisha mimi napewa kadi, naweza kupewa na zawadi, lakini mimi nimenunua soda, naweza kupata kifiniko, kile kifiniko ikawa ndani yake upate tena soda nyingine, ukinunua tena upate soda nyingine, ukinunua tena upate soda nyingine. Wewe kazi yako ni kuandikizwa kwa soda tu, hawezi kupata na friji. Haya masala mbali. La, hii ni masala mimi nitashiriki, sijui nitapata nini, na kuna uwezekano mimi kupata na kuna uwezekano mimi, hii ni kamari na hii ni haramu. Sasa amefanya miskini, sasa ataka kutubia na zile pesa alonazo, angalau kama alikuwa yua mimi kazi yangu ni kwenda kuteza kamari tu, tungenena kila pesa alonazo ni za kamari, au sio? La, yeye umaskini hufanya kazi. Na hapa Kenya ukiteza kamari karata zile za ndiani utashikwa, ukienda kasino hushikwi. Zote ni kamari, si zote ni kamari zile? Tofauti kwamba hizi za jua kali, wenyewe miskini hawawezi. Utaweza kuna makamari ya kule ha? Sasa ile ya kasino ni kamari ya halali, hii ya ndiani ya karata ni subhanallah. Mwenyezi Mungu kweli, Mungu angalia serikali sharia za kitwaghuti. Tembo, kuna tembo la halali na tembo la haramu. Kamari kuna ya halali, hata danguro kuna danguro la halali na la haramu. Wale wa barabarani hushikwa, lakini kuna na majumba yamefunguliwa wakilipia halali, weka fanye starehe utakavyo. La haula wala quwwata illa billah. Sasa huyu ataka kutubia afanye nini? Tutakuelezea hali zote mbili. Hali ya kwanza ni kwamba ni mtu alikuwa ana kazi yake ya halali na akienda akiteza kamari. Hali ya pili ni kuwa yeye hana kazi yoyote, kazi yake ilikuwa ni hiyo ya kwenda kuteza kamari peke yake. Kamari ni haramu na mali yanayopatikana kwenye kamari ni ya haramu. Sasa yale mali yanayopatikana umempokonya yule mwandani, kwa sababu kamari mimi nitaeka 100, wewe utaeka 100, wewe utaeka 100, wewe utaeka 100, au sio? Mimi nizipige mimi zote, ni namba tu kimezunguka brrrr, ati namba imekuwa kwangu tayari, imekuwa mimi. Na ukiwa ni extra wewe ile namba saa zote huya kwako. Je, haya mali huhesabiwa wewe umetukua mali ya watu? Ule nyuma tulielezea mali ya haramu kuna aina ngapi?
Mali ya haramu yalofungamana na haki za watu haya hayatahiriki mpaka uwaregeshee wenyewe. Mali ya haramu yalofungamana kwa kutumwa kwake kumetumiwa kwa haramu, ni hiyo guest, watu wamekuja short time, wametumia hawakutumia, lakini wewe kuyapata umeyapata kwa haramu, lakini umewapokonya. Ni umeuza pombe, umeuza kuuza, lakini kule kuuza kwenyewe kile kinachouzwa kilikuwa ni cha, lakini yale mali si barnamij, hukumpokonya mtu. Mpaka tufahamu, si mali kwa umeanyakua mahala, ni mali kwamba umefanya biashara ya haramu kisharia, sio haramu kiserikali. Maanake sasa yao ukishikwa na senti za kuzanya mifuko waambiwe umeshikwa na senti za biashara ya haramu, lakini ukishikwa na biashara ya kuuza tembo si biashara ya haramu. Mimi nakwambia haramu kisharia, haramu kwa kimpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe ikiwa ile mali ulioyapata hukumnyang'anya, hayakufungamana na dhima ya mtu kwa kumnyang'anya, mali haya huweza kutahirika. Lakini kutahirika si yabaki kwako. Kutahirika mwanzo ni kuyatahirisha kwa kuyatolea. Hatukwambii yatoe, yatolee. Tufahamu Kiswahili, kuna kutoa na kuyatolea. Kama mali kuyatolea zaka, utayatoa yale mali au utayatolea mali zaka? Ni kwamba kuna nisba percentage fulani katika yale mali utatoa uwape maskini, au sio? Nisikwambie mali haya na zaka basi ndio yote milioni 1 ndio yote uwape. Kwambia wewe una wazimu. Tuko muko na mimi hapa. Sasa wewe umetuma mali ambayo kwamba ni ya haramu kama hiyo kamari. Kwambia una wealth kiasi gani? Sema mimi karibia milioni 20. Wewe wahisi milioni ngapi ilikuwa zako za halali? Zote za haramu. Wewe waweza kuendelea na maisha kwa milioni ngapi hivi sasa? So milioni 20 tumepata zote milioni 20 za haramu. Wewe maisha waweza kuanza maisha kwa milioni ngapi? Sema milioni 20. Haya, tutakukopesha milioni 20, lakini kulipa kwenyewe kila ukipata wewe lipa kwa kutoa sadaka. Saidia mambo ya kijamii, saidia mambo ya kheri mpaka ukamilishe milioni 20. Kwa hiyo ujue hizi milioni 20 zote ulionazo si haki yako, umekopeshwa na nani? Umekopeshwa na mambo ya kijamii, kuendeleza mambo ya kijamii ndio alokopesha wewe. Sasa wewe warudishie kidogo dogo. Tumefahamu? Kuna mahala kwa kufuliwa kisima, fukua, eka hesabu milioni tena, eka hesabu kama alikuwa zako, sio kwamba ati sasa wewe atakusaidia kisima chaweza kufukuliwa kwa 5,000 wewe kwa 10,000, sawa, fukua nini kwamba si zako. Maana kuna watu kitu kama chake atabageni, kama si chake akiambiwa simu ibe gani? Simu ini 50,000. Siwezi. Una ngapi? Na 8,000. Lakini ni nini nzake sasa? Umeona hiyo bageni 50 mpaka 8. Nzake. Lakini ikiwa si zake 50, sawa. Haina neno, nipe tu. Haifai. Haifai. Yani lazima uamiliane na yale mali bil ahwat. Mwisho yawezekana kufanyika kwa kiasi gani? Usione nkulipa basi wewe utaijilipia hivi hivi. Ni dhima ile. Wewe atakuitahirisha hiyo haramu. Tutakwambia usema mimi ninayo pesa sio hizi. Mwambie basi hizi zitoe. Zitoe ili Mungu akusamehe. Ndiyo hukumu ya pesa za riba ni hivyo hivyo. Pesa za riba pia ni hivyo hivyo. Hufai kunufaika nazo wewe zile pesa za riba. Sasa ikiwa wewe unazo nyingine, atana nazo hizo, lakini usiwatie benki, zitukue. Angalia ni masalihi almuslimina gani waweza kufanya, ni wapi pahitajia kisima, ni wapi pahitajia dispensary, ni wapi pahitajia barabara itengezwe, no, lakini usende ukawapa hawa zinyozi. Si kusudi zinyozi wa kunyoa kitwa au kusudia zinyozi wa kunyoa mali ya umma, kisha libakialo nkuchunguzwa tu. Ndo adhabu kali upewao hapa ni uchunguzi, ndio umepata adhabu kali, hakuna lingine lolote litokealo. Inshallah mara hii tuone angalau tupate tuwe na uhakika na tuminani na hawa watauli wao kusimamia mali ya umma.
Hawa washikwao mara nyingi tuone angalau na sisi tuseme kweli serikali imeamua kutuhifadhia mali yetu, au sio? Tumechoka, tumekuwa hatuamini. Ukiambiwa mtu enda fulani meitwa jambo jumba la ufisadi. Aiwa, meitwa takwenda, salamu alaykum, salamu yambo yambo, haya karibu. Ndio ya wao. Kesho ulenda kusimamia uongozi fulani. Sasa umetukua wewe mali ya watu, umetukua haya mali, yani unao pesa za riba, usiwape. Angalia wewe nani ambaye kwamba hufanya kwa chake. Mtu kiwa ameweza kufanya kwa chake, hoya akipewa cha mwenzake kufanya ni kweli atafanya, lakini mtu yeye mwenyewe hajajitolea hata shilingi 5 yake, na yako ukimpa ataikata, na yako ukimpa ataikata. Kwa hiyo wewe haya mali ya riba yatukue, siwatie, tukua, angalia ni mambo gani utaweza kusaidia jamii. Haya mali ni ya kamari, wewe unayo ambayo kwamba ya kutosha. Mimi alhamdulillah tajiri, hizi ilikuwa ni basi ni hiyo entertainment, starehe tu. Kuna starehe na madhambi haya, yafanyie mambo ya kheri, yani saidia katika mambo ya kheri. Na nini tena nyingine umepata kwenye hizo sport pesa, sijui nini pesa, ila si M-Pesa, sijui haimo. Zingine hizi ambazo watu teza teza kamari kwenye mipira mipira hizi yote haifai. Usione ni zare, litakukoma hapa baba, litakukoma hapa. Endo kanunue gari ukajitie mwenyewe tini ya lori mama dereva amekuwa mabaya, senti ulizopata ndo zilikuwa mbaya, umelinunua jeneza we mwenyewe baba. Nasallallahu salama wal afia. Kadhalika pesa. Sasa ikiwa wajua hizi ni kadhaa na hizi ni kadhaa, hapo sawa. Huyui mimi sijui za kamari zilikuwa ni ngapi na zangu zilikuwa ni ngapi. Ni kama ule mwenye restaurant na guest house, hajui za restaurant ni ngapi. Guest house tukine na guest house, tuna guest house ya short time, sio guest house ya kulala wageni masala mbali, lakini guest house swali imewekwa ni short time tu. Hele wewe niambia hapo utaiwa kuna cha halali hapo? Sasa wewe na mshahara hutangamanishwa, tutakwambia huyui, tutakwambia adna mumkin, yawezekana kuwa ni ngapi za hoteli, ni ngapi za wapi, za restaurant. Nimeshindwa. Basi tukua kiasi ambacho kwamba haiwezi kufika. Hii guest house ikipata 10,000, fanya 15,000. Hii kamari ikiwa nimepata milioni 10, ongeza tena na 5, ili uishi safi. Sasa hii milioni 15 tutakuuliza, ukiitoa waweza kuendeleza maisha? Naweza. Fanyia mambo ya kheri, fanyia mambo ya kheri, lakini sijenge msikiti tafadhali. Mungu hataki kujengewa na pesa zako za riba wala na za kamari. Usijenge, saidia waja wa Mungu. Na uiwe kitu kimoya, wewe wasaidia, huna sufur bi sufur, ni kwa wewe huna madhambi. Yani ukitoa wajifutia wewe madhambi, lakini hakuna kunini kucollect thawabu, hakuna. Lakini sasa si wewe ulifanya riba, dhambi si dhambi kuamiliana riba? Wewe si uliteza kamari, dhambi si dhambi? Na hukumu ni hiyo hiyo. Ule alikwenda kuoa jana ike la kizungu ili apate thawabu, si wako? Memoa mwanamke wa kizungu, umekuwa humpa senti tu kwa kulala naye, au umeolewa na mzungu pia, kiwa ameolewa kwa ajili ya yani wewe lile tumo wewe hapo umekuwa ni tumo ni haramu tu. Twende hayo hayo, kijana cha kiume uweshewe na mwanamume upata senti, tumo la haramu, tumo la haramu. Utalitwairisha vipi? Lazima ulitwairishe nalo. Na haya yako alhamdulillah siku hizi yamepungua, lakini zamani ukisikia kijana fulani ule uweshewe na mwanamume, hulishwa, huveshwa, akapewa na gari, na sallallahu salama wa afya, kama iko mwanamke, haram, tumo la haramu. Haya ndio mambo ambayo kwamba yako. Kwa hiyo yoyote yule ambaye kwamba income yake yaja direct kutokamana na haramu, ayue yeye kule kutoa hutoi sadaka kwamba sadaka kupata thawabu, watoa ni sadaka kujifutia wewe nini? Madhambi fahasb, lakini hakuna lolote.
Na pesa zile usiende nazo hija, usiende nazo umra. Nenda na chako, kwa sababu khairi yoyote ifanywayo haingii. Ni kama ile tupa mai, tupa ina maji, umwambie mtu nenda kantilie maji, utaweza? Ha? Tupa yenyewe ina maji, mwambie nenda pale kwenye birika lile itie ndani untilie maji uniletee. Mwambie mwanzo toa zile humo ndani, kisha haingii, haiwezi mpaka yatolewe yale humo ndani. Kwa hiyo na wewe huwezi kutia. Wewe sasa ni kutoa ili kupunguza ule mzigo wa madhambi uliokuwa umeyafanya. Nafikiri hapa tumefahamu. Tumefahamu vizuri hapa. Kuna mtu una swala katika masala haya? Masala ya pesa za kamari, pesa za riba, pesa za nini? Za tumo la haramu lolote. Tumo la haramu lolote. Nafikiri hapa nitaka nikitoka hapa ndo tuingie katika masala mengine. Hapa hakuna mwenye swala hapa. Haya, twende swala lingine.